Wabunge wa chama cha UDA wamekutana kutoa taarifa kwa wanahabari kuhusu jinsi walivyojipanga kushiriki katika chaguzi ndogo za Elgeyo Marakwet na Kandara. Pengo la seneta Elgeyo Marakwet liliachwa baada ya Kipchumba Murkomen kuteuliwa kwa waziri wa uchukuzi, na huko Kandara aliyekuwa mbunge Alice Wahome aliteuliwa na Rais William Ruto katika wadhifa wa waziri wa maji na usafi. Tunajiunga na mwanahabari wetu Martin Mwangi ambaye anafuatilia kinachoendelea katika mkao huo wa wabunge wa UDA. Martin, wamemtangaza nani na nani rasmi kusimama katika mapengo hayo mawili, Elgeyo Marakwet na Kandara?
Naam, Lofty, kinachojiri sasa ni kwamba chama bodi ya kitaifa ya uchaguzi ya chama cha UDA kimetangaza kwamba wataendelea na mchujo wa vyama. Hakuna yule candidate, yani aspirant ama mwaniaji ambaye ameteuliwa kwa wazi, lakini wamesema kwamba watafanya mchujo wa vyama utakaofanyika tarehe 26 Novemba. Na sasa hivi wawaniaji, eneo la Elgeyo Marakwet lina wawaniaji 21, eneo la Kandara lina wawaniaji 14 na eneo la Garissa Township, ile Garissa mjini ambapo Aden Duale anatoka, waziri wa ulinzi anatoka, kuna mwaniaji mmoja. Na sasa kama hivi tunaweza ungana naye mheshimiwa, hivi unaweza tueleza sasa hivi wewe ndiye mwaniaji peke yako katika eneo la Garissa mjini, unajihisi vipi na unatarajia kuwa uchaguzi huo mdogo utaendelea vipi?
Asante sana. Vile mnajua kwanza, vile ulisema, tulikuwa tumekaribishwa or invitiwa hapa UDA Center by the National Election Board for a briefing on all the aspirants for the coming nominations for Garissa Township, Kandara and Marakwet Senate seat. And during that brief, it became clear that I'm the sole candidate or the sole aspirant for township on UDA ticket, na nimefurahi sana ya kwamba I'm the only one because it means I will not go for two elections. I will only go and campaign for the ile election ya the by election itself. So niko na furaha sana na nitawahakikishia chama ya kwamba tutadeliver hii kiti. Hii kiti vile ulisema iliwachwa na Mheshimiwa Duale, who is now the Minister for Defense. He was a UDA leader and he was a UDA member of parliament. Sasa itabidi sisi kama na wafuasi wangu na UDA supporters tuhakikishe ya kwamba tumedeliver hiyo seat back to the party.
Na wewe unatarajia iwapo utaweza kupata kiti hicho, unatarajia ni vipi utafanya ili wakazi wa eneo la Garissa mjini waone kuna mabadiliko yanaendelea katika eneo hilo, iwapo unaona kama unatarajia kupata kiti hicho?
Vile unauliza ni swali muhimu. Sisi kama chama ya UDA tulikuwa na manifesto ya UDA na tunataka kuhakikisha ya kwamba tuna implement your support the government, the executive, ili wa achieve your agenda or manifesto ya UDA. Nikisema kwa upande wa Garissa Township, kazi ya the member of parliament, as you know, ni mambo ya legislation, lobbying for more resources to come to the constituency, and all those and representation. So nitafanya juu chini ni achieve hizo mandates ambayo wananchi wana expect kwangu ya representation, legislation na also.
Naam, asanti sana mheshimiwa. Huyo ni mwaniaji mmoja ambaye niye peke yake atakayekuwa anawania kiti cha ubunge katika eneo la Garissa mjini. Na iwapo naweza kueleza zaidi ni kwamba iwapo naweza kueleza zaidi ni kwamba chama hichi kimesema kwamba hakuna yeyote atakayeruhusiwa kufanya vurugu katika mchujo huo wa vyama, na yeyote atakayejaribu kufanya vurugu ataondolewa kwenye mchujo huo. Naam, Lofty, sasa nakurejesha kwako studioni.
Asante sana Martin Mwangi kwa taarifa hiyo kutoka majengo ya bunge.